Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu katika kipindi chetu cha elimu ya wapiga kura. Kama kawaida yetu leo tuko na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Naitwa Mohamed Idrisa Haji. Karibu Bwana Juma.
Asante.
Bwana Sanifu, sheria inasemaje kuhusiana na uhamisho wa wapiga kura kutoka eneo moja kwenda eneo jingine?
Sheria ya uchaguzi ya Zanzibar haikubakisha kitu katika eneo la swala katika eneo la uhamisho wa wapiga kura. Kifungu cha 32 kimeeleza bayana kabisa kwamba mpiga kura ambaye anahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, taarifa zake kabla ya kupatiwa kitambulisho, maana taarifa zake kwanza zinatakiwa zibandikwe kwa muda wa siku 7. Taarifa hizi zinabandikwa kwa muda wa siku 7 katika lile kutokana na maelekezo ya tume kwamba kama tume itaelekeza katika eneo kituo ambacho ameandikishwa ama anachoomba kuenda kufanyia uhamisho au katika ofisi ya wilaya. Kwa hiyo inawekwa muda siku 7 ili watu kupewa nafasi ya kuja kuweka pingamizi dhidi ya ile orodha kwamba yule mtu anazo sifa za kufanyiwa uhamisho. La kama hana sifa za kufanyiwa uhamisho, basi wananchi walioko pale wanaweza kuja kuwekea pingamizi swala zima la uhamisho wake. Kwa hiyo hili limeelezwa katika sheria.
Hebu tuelezee kwa kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi, utaratibu wa swala zima la uhamisho likoje kwa wapiga kura?
Swala la uhamisho wa wapiga kura nalo limeelezwa katika sheria na kanuni. Na utaratibu wake ni ule wa kawaida ambapo mpiga kura anatakiwa kuja tume ya uchaguzi ya ile wilaya ambapo ndo anataka kuhamia, ambayo yupo sasa hivi, alitoka wilaya pengine Magharibi A kaja Magharibi B. Kwa hiyo pale Magharibi B anakwenda katika ofisi zetu za wilaya, anapatiwa fomu, ile fomu ataijaza, lakini pia vile vile ataipeleka kwa sheha wa shehia yake ambapo anaishi, anapotarajia kuhamia kwa sasa. Sasa fomu ile baada ya kujazwa kwa shehe anatakiwa iletwe ofisini kwetu, na ofisini kwetu wao wataifanyia kazi, lakini kabla kukupatia uhamisho nayo fomu ile itabandikwa. Kwa bahati nzuri sasa hivi baada ya tume ya uchaguzi kumaliza kufanya display, kubandika orodha za wapiga kura wapya na waliopoteza sifa na wanaohama mara ya mwisho, baada ya kumaliza zoezi lile, sasa hivi kumekuwa kuna maombi mengi ya watu ambao wanataka kuhama kutoka eneo moja la uchaguzi. Kwa hiyo tume ya uchaguzi Zanzibar imeamua rasmi kwamba sasa hivi kutakuwa kuna uwekaji wazi wa orodha za wapiga kura kila wiki. Manake hivi tunazungumza sasa hivi kuanzia tarehe 8, tarehe 28, kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu wa 7, orodha za wapiga kura waliomba uhamisho kwa kipindi hichi zitabandikwa katika ofisi zetu za wilaya mpaka tarehe 3 kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo tuwaombe tu wapiga kura waje kuangalia taarifa zao wale ambao wameomba uhamisho baada ya tume kubandika daftari lake lile katika zile shehia zetu tulizoandikisha. Kwa hiyo tunawakaribisha katika ofisi za wilaya kuja kuhakiki majina yao. Pia vile vile kwa wale wapiga kura wengine wanaweza kwenda kuangalia uhalali wa uhamisho wa wapiga kura wale kabla hawaja, na wana uwezo wa kuweka pingamizi. Sasa kwa hiyo tunawajulisha wananchi kwamba wale wapiga kura ambao wameomba kuhamishwa taarifa zao za uchaguzi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, baada ya tume ya uchaguzi kumaliza zoezi la uwekaji wazi wa orodha, kwa sababu mara ya mwisho tume ya uchaguzi imeweka wazi orodha tarehe 24 mwezi wa 5 hadi tarehe 30. Kwa hiyo wale wote walioomba baada ya pale, waliomba uhamisho katika ofisi zetu za wilaya, basi tutawabandika katika ofisi zote za wilaya kwa upande wa Unguja na Pemba. Kwa hiyo wale waliomba uhamisho tunawaomba waende wakaangalie majina yao, lakini pia vile vile wananchi pia vile vile wanaweza kwenda kuangalia uhalali wa wale watu wanaohamishwa. Kwa hiyo zoezi hilo litafanyika kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kuja kuangalia majina yao wale ambao wameomba uhamisho, lakini pia vile vile na raia kwa ujumla kuja kuangalia yale majina yaliyobandikwa uhalali. Eneo ambapo litakapobandikwa zile orodha za wapiga kura ni katika ofisi zetu za wilaya zote kwa upande wa Unguja na Pemba. Asante.
Nikushukuru Bwana Juma juu ya Maelezo yako mazuri juu ya utaratibu wa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya wapiga kura. Tulikuwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Naitwa Mohamed Idris Haji, kwaherini.